La watu tunawahitaji kwenye maisha. Hawa ni wabeba msalaba, wabeba msalaba au wabeba mizigo. Hawa ni cross bearers, watu wenye uwezo wa kubeba msalaba kwa ajili yako, wabeba msalaba. Biblia inasema kitabu cha Luka 23:26, wabeba msalaba hawa wanapambana kubeba mizigo kwa ajili yako, kubeba msalaba kwa ajili yako. Maandiko yanasema hivi, na walipokuwa wakimwondoa walikamata mtu mmoja Simoni Mkirene aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba uchukue nyuma ya Yesu. Hii ni wakati Yesu amebeba msalaba amechoka, inabidi aende Goligota. Yesu hawezi akabeba msalaba tena. Kitu walifanya, walimkamata Simoni Mkirene. Simoni amekamata kutoka zake shamba, akamatwa akabebeshwa msalaba wa Yesu. Kwa hiyo Yesu akapumzika, akaenda mpaka Goligota, akatundikwa juu ya ule msalaba. Watu wenye uwezo wa kubeba msalaba hawa ni akina Simoni Mkirene, watu wenye uwezo wa kubeba mizigo mizito kwa ajili yako. Umechoka, huna uwezo, anasema sawa, hili kosa ni la kwako, lakini la kwangu. Huu mzigo ni wa kwako, lakini nitabeba mimi. Atakubebea mzigo, utafika salama. Hawa ni akina Simoni Mkirene, wanabeba msalaba kwa ajili ya watu wengine. Hawajali wao wana mizigo mingapi ya kwao, lakini na mzigo wako wataongezea juu yao. Bwana asifiwe. Hawa wana mizigo yao wenyewe, wana shida zao wenyewe, lakini hawahesabu wana shida kiasi gani. Anakuambia na kwako nitaziongeza juu ya shida zangu, nitakubebea. Simoni ametoka shamba amechoka, lakini alipokamatwa akabebeshwa msalaba, akabeba msalaba. Msalaba ni nini? Msalaba ni habari ya msalaba. Msalaba inaweza ikawa ni mzigo mzito uliobeba, watu wako tayari kubebea. Msalaba inaweza ikawa ni jaribu na ulipitia. Nani ushare naye hilo jaribu akusaidie? Mtu anasema niko tayari kubebea hiyo shida ambayo unayo na hilo jaribu. Msalaba, watu wanabebea msalaba, wanatupa angalau pumziko. Watu wenye uwezo wa kubebea msalaba hawa ni akina Simoni Mkirene. Misalaba, una mizigo, nani akubebea mzigo ambao unao? Ni watu unahitaji kwenye maisha ambao watajitoa kubeba mzigo wako, kubeba shida yako kama shida ya kwake. Hawa ni wabeba misalaba. Inawezekana ni makosa yako umeyafanya kwa bahati mbaya, nakwambia sawa, ni kweli umekosea, lakini kosa lako nitalibeba kama la kwangu. Ni kweli una shida, lakini shida yako utaibeba kama ya kwangu. Ni kweli unajaribu, lakini jaribu lako ni kama jaribu langu, nitafunga na kuomba kwa ajili yako. Hawa ni wabeba misalaba, hawa ni wabeba mizigo mizito iliyotuelemea. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 12. Musa alikuwa ni kiongozi, amechoka, ameanyua mikono, amechoka, lakini watu walikuwa tayari kumbebea Musa mikono yake iliyochoka. Hawa ni akina Haruni na Huri ambao, lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ilipitika hata jua lilipokuchwa. Hawa ni watu ambao wako tayari kutegemeza mikono yako. Hawako tayari kuona mizigo uliyobeba na kuangusha. Hawako tayari kuona jaribu lako na kuangusha. Sema no, no, no. Tuko tayari kutegemeza mikono. Wewe cha msingi kaa hapa. Mimi nitabeba upande huu na yeye atabeba upande huu, lakini tuna uhakika utafika unakoenda. Hawa ni akina Haruni na Huri unawahitaji kwenye maisha. Inawezekana ni ndoa ya kwako ulionayo na imekuwa na jaribu zito sana, hauwezi ukalibeba mwenyewe. Unashindwa umshirikishe, lakini unahitaji watu wenye uwezo wa kubebea msalaba na kubebea mzigo, wenye uwezo wa kutegemeza kwa maombi, wenye uwezo wa kutegemeza kwa ushauri, wenye uwezo wa kutegemeza kwa namna yote ile, wakabeba mzigo ulionao kama wa kwake. Kidonda ulicho nacho kikawa ni kidonda chao, ushindi wako ukawa ni ushindi wao, huzuni yako ikawa ni huzuni yao, mzigo wako ukawa ni mzigo wao, shida yako ikawa ni shida yao. Wanasema tutakutegemeza mikono yako, wakaitegemeza huku na huku. Kwa Musa akasema Israeli ikashinda. Hao unahitaji watu wenye kubebea msalaba. Who can carry your burden? Who can carry your cross? Nani abebe msalaba kwa ajili yako? Hawa ni akina Haruni na Huri. Nehemia sura ya 4 mstari wa 16. Ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu waliotumika katika kazi hiyo na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na delii, na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. 17. Watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe, kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nao wajenzi Kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake, ndivyo alivyochenga. Naye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. Huyu Nehemia wakati anachenga, maandiko yanatuonyesha kwamba kulikuwa kuna vita kubwa sana, lakini watu walikuwa tayari kubeba mizigo, kubeba silaha kwa ajili ya kuhakikisha wana support vision ya Yeremia mpaka ifanikiwe. Walibeba mizigo, wakabeba silaha, huku wanajenga, huku wana silaha, lakini lengo lazima tujenge ukuta ukamilike. Watu wenye uwezo kutubebea mizigo, ambaye anajua akijua una shida hauhitaji kumwambia funga uombe na mimi. Akijua una shida atafunga na kuomba. Ambaye akijua una shida kudaiwa, hauhitaji kumwambia nikopeshe hela nadaiwa, atakwambia utashangaa nalipa deni kwa ajili yako. Ambaye hata ukikosea utashangaa anakava madhaifu yako, haiko tayari ku expose. Wanabeba mizigo kwa ajili ya watu wengine. Hivi nafikiri Yusufu alitaka kufanyaje kwa habari ya Mariamu? Yusufu alikuwa tayari abebe mzigo wa Mariamu. Mariamu ni mjamzito na yuko kwenye mahusiano na Yusufu. Yusufu anasema hivi, Yusufu alivyokuwa mtu wa haki hakutaka kumwaibisha Mariamu, kwa aliamua aondoke kwenye maisha ya Mariamu kimya kimya. Hivi nafikiri watu wangeona Mariamu ana mimba na Yusufu na mchumba wake angejuaje? Wangesema mimba ni ya Yusufu. Lakini Yusufu hakuwa tayari kumwaibisha Mariamu. Why? Alikuwa tayari kubeba ule mzigo wa mimba ya Mariamu na yeye. Hakuwa tayari kumwaibisha watu. Huyu Yesu angeweza akasema, unajua, Bwana Mariamu huyu nilikuwa nimemchumbia, ameachika, amebeba mimba na nini, mimi ni innocent. Hata mimi nashangaa amebadilika, maisha yake sielewi sasa hivi amekuwa mjamzito. Angeweza kumwaibisha Mariamu, akajisafisha yeye. Lakini alikuwa tayari kubeba sehemu ya mzigo wa Mariamu. Alikuwa tayari kuondoka kwenye maisha yake kwa siri, asimwaibishe hata akimsema Yusufu abebe msalaba na Mariamu. Who can bear a burden with you? Hawa watu ni wachache. Nani abebe msalaba na wewe? Tuna huduma kama hii. Who is willing to bear a burden of the ministry? Unaanzisha kazi ya biashara labda haupo. Nani asimame abebe mzigo wa hiyo kazi unayoanzisha mwenyewe na kutaka wewe? Kama wewe mwenyewe una watoto hawalei mwenyewe, haupo, uko busy na kazi. Nani yuko tayari abebe mzigo wa watoto wa kwako kama wa kwake? Who is ready? A cross bearer, a burden bearer, wenye uwezo wa kubeba mizigo kwa ajili yako. Hao ndio tunawahitaji. Namba 4, unahitaji watu ambao hao tunaita ni divine connectors au divine networkers, watu waunganishi wa kimungu, waunganishi wa kimungu. Hawa ni watu ambao inawezekana kweli wao hawana msaada kwenye maisha, lakini wanajua mtu ambaye anaweza kukusaidia. Hawa ni networkers. Kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 14. Yusufu alipotoka, alipokuwa gerezani, alimwambia yule jamaa, naomba usinisahau, unikumbuke na mimi. Remember me. Network. Yusufu alikuwa anatafuta network. Alimwambia Yesu, nikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Yusufu alikuwa anatafuta network. Ukanitaje. Hawa ni watu ambao inawezekana hawana msaada kwenye maisha moja kwa moja, lakini ana namba ya simu, akikupa namba sana nakwambia mpigie huyu, ukimpigia your issues are solved. Hawa ni watu ambao hawezi kusaidia, lakini anajua atakutaja mbele ya Farao. Akikutaja mbele ya Farao, jina lako unasikika tokea hapo, unashangaa, unainuka, unainuka, unainuka. Hawa ni watu ambao hawana majibu kwenye maisha, lakini wanajua watu waliobeba majibu kwa ajili ya maswali yako. They can connect you to the right person. Inawezekana hajaifika China, lakini anajua na namba ya mtu ambaye anaendaga China kutafuta mzigo. Kwa atakusaidia namba ya mtu wa China, utaenda China na utafanikiwa kabisa. Huyu yeye kazi yake ni kunetwork, kazi yake ni kulink, kuunganisha. Hawa ni divine connectors. Hana majibu ya maswali yako, lakini anajua watu wenye majibu ya maswali. Hana fedha ya kusaidia, lakini anajua akiunganisha fulani atakusaidia. Hawa ni middlemen, ni watu wa katikati hao. Hawezi kuombea ukapona, lakini anajua basi ukifika kanisani kwetu tu ukaonana na mtumishi atakusaidia. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 3. Basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake, mwenye kuheshimiwa, kwa kuwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Huyu mtu anaitwa nani? Naaman. Naaman alikuwa ni hodari. Naaman alikuwa ameaminiwa. Naaman alikuwa ni jemedari wa jeshi. Naaman alikuwa ni hodari wa vita. Lakini shida ya Naaman, alikuwa na ukoma. Alikuwa ni mgonjwa. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke toka nchi ya Israeli.
Naye akamhudumia mkewe Naaman. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Naaman ni jemedari wa vita, lakini ana ukoma. House girl wa nyumbani kwake anajua nabii mmoja yuko Samaria anaitwa Elisha. Alipoingia pale mahali anasema, laiti bwana wangu angejua, rudi mstari wa kidogo, angejua yule nabii aliyeko Samaria ni Elisha, angemponya. Huyu kijakazi ni house girl, yeye upako hana, nguvu hana, lakini anajua kuna mtu mmoja anaitwa Elisha yuko Samaria. Huyu ana upako wa kuweza kumponya. Angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mstari wa mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mkononi mwake nini na nini na nini kilichoendelea ndio hicho hicho. Lakini mwisho wa siku Naaman alikuja akaponya ukoma wake na Elisha. Why? Kijakazi ndiye aliyemsaidia. Don't underestimate people. Don't underestimate people. Mlinzi anayelinda ofisini kwako pale anaweza kawa msaada kwako. Mlinzi tu, dereva anayepeleka kazini na kurudisha anaweza kawa ni msaada kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule anayefagia majani pale ofisini kwako anafagia tu, huyo anaweza kawa na majibu ya shida ambayo umekuwa nayo miaka. Wewe dharau watu. Huyo ambaye anakata majani ya ng'ombe huyu anafika majani, anaweza kawa na majibu ya shida yako. Kuna watu wengine ni wafanya usafi lakini wamebeba majibu, wanajua watu wenye majibu ya kwetu. Wengine tunaona ni wadogo wastahili kabisa, wasikilize. Pay attention to men. Cha msingi chuje, angalia. Huyu alikuwa ni house girl, lakini alikuwa na majibu ya kusaidia bwana wake. Naaman akapona ukoma kwa sababu ya house girl.